Tu kwamba hawa watu ni wazushi.
Ndio,
Sisi huku tumezungumza mambo mbalimbali kwenye kikao chetu.
ndio,
Tulifanya kikao tarehe 26 kama sikosei, ambapo ni kwamba tuliita waganga wote wa tiba asilia, tulifanya nao kikao na wazee ambao wazee maarufu, wazee wanaofanya matambiko ambao huwa wanakwenda kwenye Katavi National Park.
ndio,
Kuna ziwa kule pamoja na mti mkubwa sana upo pembeni ya ziwa Katavi na mti Katavi. Pale ukienda unadondosha ulezi, unadondosha unaweka pale, kwa maana kwamba vitu mbalimbali, wengine wanaenda kuweka mikuki, wengine wanaenda kuweka hivi visumni hivi visenti 5, kwa maana tu maombi yao kuhakikisha kwamba kama mtu apati mtoto basi anapata mtoto, kama mtu anakuwa ana shida ya kifamilia na nini, mambo ya vifo, mvua kuchelewa, wanaenda wanafanya hivyo. Lakini wako waganga wa tiba asilia ambao wao wanawatibu wananchi wa aina mbalimbali, kwa hiyo na viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nikasema viongozi wa dini pamoja na viongozi wa wananchi ambao wale Waislamu, Wakristo pamoja na wale wanaojihusisha na tiba asilia au tiba mbadala, ambao pamoja na viongozi wa kimila.
ndio,
Wako wazee maarufu sana tulikuwa nao pale, wazee wa kimila wote kwa umoja wao wafanye maombi tupate viongozi bora na sio misukule ambayo inapinga kila kitu. Yaani hii ni shule, anasema hili ni jalala. Hawa tuwahitaji katika nchi hii. Kwa maana moja au nyingine tunasema kwamba tunachohitaji tupate viongozi wazuri ambao wataweza kuwasaidia hii nchi, wataweza kusaidia mkoa wa Katavi kwa ujumla na kuleta maendeleo ambayo yanaendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari wetu jembe Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kuambie tu kwamba nikitoe mashaka, wananchi wa huko wanawajua na wameendelea kuunga mkono RURA na RURA imeendelea kufanya kazi yake kila kona.
ndio,
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hii RURA iliwapitia juzi tu hapa, kuna baadhi ya viongozi wa chama fulani, nadhani umenielewa, walikamatwa, waliwekwa mahabusu kutokana na uchochezi.
ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine bado wanaendelea kuiomba RURA na RURA itaendelea kuwapitia, ndugu mtangazaji.
Na pengine sasa Mheshimiwa Homera, tukiachana na hili la ambalo tayari mkisha tutoa wasiwasi na watu wamekwisha kuelewa sasa kile ambacho tumekizungumza kuhusiana na viongozi wa dini, waganga wa tiba mbadala, wazee wanaoabudu mizimu na kutambika na wengine wote kwa imani zao, wawaombee watu wote wa Katavi wakapige kura ili tupate viongozi wazuri watakaosaidia mkoa wa Katavi. Hebu tueleze sasa, Rais Magufuli alipokuja kwenye ziara aliagiza ndege zianze kuruka katika uwanja huu wa Katavi. Mambo yakoje?
Ninapokuambia mpaka hivi sasa ni kwamba mwewe ameshaanza kwenda Dar es Salaam na kurudi Katavi, na kwa mara ya kwanza kabisa nilijaza ndege yote, abiria walikuwa ni wengi, wamekwenda Dar es Salaam na wamerudi, na kwa namna moja au nyingine mpaka hivi sasa tunao mpango wa kuunganisha na upande wa Kalemie, upande wa DRC Congo, kwa maana ya kwamba Bombardier ikifika hapa iende DRC Congo hapo jirani hapo, ambapo ni dakika 35 kama ilivyo Zanzibar. Itaenda hapo inatua, ikishatua hapo itarudi hapa inaelekea zake Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko kwenye mpango wa kuhakikisha tunapanua ruti ili iwe ndefu zaidi kwa maana kufika mpaka Kongo. Lakini kwambie tu kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi wameijaza ndege kupita kiasi, na bado booking za Jumamosi pia imejaa. Kwa hiyo ndege inajaa kwa upande wa mkoa wa Katavi. Watu walikuwa wanahitaji ndege kwa muda mrefu, sasa hivi wawekezaji wameanza kuja, na kuna kiwanda kikubwa kabisa cha sukari kinataka kujengwa katika mkoa wa Katavi, na tayari wawekezaji wameshafika, nimewapokea, nimezungumza nao. Sasa hivi tarehe 19 au tarehe ngapi wanakuja tena, nadhani 19 mwezi Novemba kwa ajili ya kuendelea na ujenzi, kwa maana kuanza harakati za ujenzi wa kiwanda kikubwa cha sukari. Lakini sio hivyo tu, kuna wawekezaji wengine kujenga kiwanda cha nguo, nao wanashuka kwenye ndege kuanzia tarehe 2 ambapo tayari kwa ajili ya kuja kuwekeza katika mkoa wa Katavi. Lakini bado Mheshimiwa Rais naye alitoa maelekezo ya kutupa bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga kiwanda cha pamba kwa ajili ya kunisapoti mimi kama mkuu wa mkoa ambaye nilikuwa nimeshamwambia kwamba Mheshimiwa Rais pale kwenye mkutano kwamba anatarajia kujenga kiwanda cha kuchambua pamba mkoa wa Katavi. Sitaki pamba isafirishwe ambayo haijaongezwa thamani au haijachambuliwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ndege zimeanza, na bucha la nyama za porini linaanza next week nadhani kupitia TAWA, lakini pia kujenga hoteli kubwa ya kitalii ambayo kwa ajili ya watu watalii wanaoingia Katavi National Park, nayo Mheshimiwa Rais aliwapa maelekezo watu wa TANAPA wanaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba tupelekee viboko maji, tumeshaendelea kuwapelekea na tumewamwagia viboko maji, wanaendelea kufurahia serikali ya awamu ya tano. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba tumeenda kuwajengea mabwawa makubwa, kwa kila bwawa moja lina cubic mita zaidi ya 23,000.